بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Anasema Jibrilu alayhi salam kumwambia Mtume Muhammad, wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariquhu, na mpende unayemtaka, hakika unayempenda utakuja kutengana naye. Hiyo ni kawaida. Mpende utakayempenda, awe ni baba yako, awe ni mama yako, awe ni ndugu yako, awe ni mwanao ama mke wako, ipo siku lazima mtakuja kutengana. Wa amma alladhi yuhabbu wala yumkinu an yufaraqa abada, ama yule ambaye anayependwa na wala hakuna siku ambayo utakuja kutengana na huyo ambaye kwamba unayempenda, fahuwa Allahu rabbul alamin, ni Mwenyezi Mungu mlezi wa viumbe vyote. Huyu ukimpenda, hakuna siku ambayo Allah jalla fi ula mutakuja kutengana naye. In ahbabta Allaha, pindi utakapompenda Mwenyezi Mungu, fahuwa muunisuka, yeye ndo atakuwa rafiki yako fil hayati, katika maisha yako. Yuzilu wahshataka, atayaondoa matatizo yako. Wayufariju kurbataka, na atakupa faraja juu ya matatizo na shida zako. Wayakshifu hammaka, na ndiye atakayekuondolea misongo ya mawazo na fikra nyingi kulingana na matatizo. Wayasilu ilaika fi kulli waqtin tahtajuhu, na ndiye ambaye atafika kwako wewe kila wakati ambapo utakapomhitaji. Huyo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Falkullu yadda'i almahabbata lirabbi, kila mmoja huwa anadai mapenzi ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Walakinna sha'na kulla sha'n, na lakini hali inavyotakiwa kila hali, ayuhibbaka Allahu jalla wa ala, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anatakiwa akupende wewe mwanadamu. Wala yakunu dhalika illa bi an tutia rasul Allah, na haliwezi kuwa hilo la Mwenyezi Mungu kukupenda wewe na mimi sharti umtii mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an tattabia khalila Allahi sallallahu alayhi wasallam, na uwe tayari kumfuata mtume sallallahu alayhi wasallam. Ukimtii mtume sallallahu alayhi wasallam na ukimfuata mtume sallallahu alayhi wasallam, Allah yupo tayari kukupenda wewe na mimi. Qala jalla wa ala fi kitabih, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka kwenye kitabu chake, Qul, sema Muhammad, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa nyinyi kweli wanadamu mnampenda Mwenyezi Mungu, fattabi'uni, nifuateni mimi mtume wenu Muhammad, yuhibbukumullah, Mwenyezi Mungu ndio atawapenda. Kwa hiyo ili Allah jalla fi ula anipende mimi na wewe, tusimame imara, tusimame kidete. Kwanza kumfuata mtume sallallahu alayhi wasallam, pili kumtii mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kumtii mtume sallallahu alayhi wasallam maana yake yale aliyotuamrisha kutoka kwa Allah tuyafanye, basi tuyafanyeni, na yale mtume sallallahu alayhi wasallama yaliyokatazwa kutoka kwa Allah jalla fi ula akatukataza wafuasi wake, na sisi tuyache. Hapo ndio itakuwa tumemtii na kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faida na matokeo yake tutapata mapenzi ya Allah jalla fi ula. Kaangalie suratu Ala Imran aya nambari 31.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.